Hello guys, it's your girl Maggie. Welcome back to my channel. To those who have been supporting me, asanteni sana. To new subscribers, asanteni kwa kucome into my channel. Thank you for being with, kwa returning subscribers, thank you for staying with me. Na please guys, subscribe to my channel. Kwa wale wenye ni new, subscribe to my channel. Mtakuja kupata vitu moto moto, vitu nyingi nyingi. Thank you guys for 1,000 subscribers. As we continue now, we are hitting to 2K or 15 to 2K guys. Asanteni na mnisupport tu hivyo. So guys, leo sijakuja hapa for my sake, but today I've come for the sake of my brother Raf. As mnajua kila kitu yenye inafanyika, to those wenye wamekuwa wakiona, to those wenye hawajakuwa wakiona, please go to Raf, the Raf Show, mtapata kila kitu imefanyika, ama Doreen Mwende Show, you will see everything that has been going on through. Mtajua kila kitu imekuwa ikihappen, mtapata kila update, na hata pia sisi tuko hapa ku update kitu yenye inafanyikia brother yetu. So guys, mnafaa mkeep tune hapo na God atakuwa na sisi. So guys, leo nimekuja kuongelelea Raf na Riaga. As we all know, sahii wanapitia in a hard times. They are in hard times guys. As you know, sahii kila kitu venye imefanyika, majini venye inakuwa, yani everything. Guys, majini is real. Kwa wale wenye wana followingi, mnajua this thing is real. Kwa wale wenye bado wanakataa kuamini, mnataka muwait ndo muamini. You want to wait, yani mnataka mkuwe kama wale wenye lazima waone ndo waamini. No, hizi vitu ni real na I will testify to that. These things are real, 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 real. Kama imefanyikia that someone who is close to me, mbona sasa niseme ati these things are not real? These things are very real and very true. So guys, Raf sahi ako in a hard time. Okay, I can't say okay, Riaga na Raf wako in a hard time, but mimi I'm not close to Riaga more than I'm close to Raf. So mimi nitatestify ya Raf. Ya Riaga mi siwezi sema juu mimi siko close na yeye vile venye mi niko close na Raf. So guys, sahi Raf ako kwa in a bad situation, ako depressed. Yani sahi anatuhitaji more than ile wakati. Sahi ndio ile wakati yenyewe anatutaka tukue karibu na yeye more than ile wakati alikuwa anatutaka. Sahi ndio ile wakati yenye kila mtu anafaa kuwa anampea encouragement words, hafai kumcriticize. Sahi ni ile wakati yenye anataka zile comfort words, si mtu akuje aanze kumwambia vitu zenye zitamkasirisha. Unajua sahi ni ile place yenye hata mtu anaweza sema ame give up in life, kesho msikie hayuko juu ya hizo vitu. So guys, sisi kama marafiki zake we are here for him, but sahi anahitaji watu wengi. Subscribers wa Raf, subscribers wangu, please mnafaa mpe hata kama ni hizo ma text za kumcomfort, at least aone ako na watu, at least aone amekuwa loved, at least aone anaombewa guys. So guys, mnafaa mkuwe na yeye. Sahi situation yenye Raf ako siwezi sema ni situation rahisi, siwezi sema ni situation yenye sahi anaweza communicate sana. Sasa unamuona tu ako tu peke, but mimi kumuona ni ngumu sana juu sahi haiezi enda kwake. Sahi Raf haendi kwake, ni ngumu sana umpate kwake juu hata si wenyewe tunaogopa kwenda kwake juu hapo kwake imekuwa ni kama meeting place. Meeting place ya hizo mashetani. Wameconquer nyumba ya Raf, wamechukua sasa ni kaa ni yao. Hapo ndo sasa wana meet Men in Black, hapo ndo wana meet Fake Bosco, juu ametumia hiyo sura ya Bosco, hapo ndo wana meet kunini kusema what next. Yani unaelewa meeting point. Hapo ndo sasa meeting point. Raf hawezi kaa hapo sahi, bibi yake hawezi kaa hapo, hakuna mtu mwenye anaweza kaa hapo juu saa hiyo nyumba hata we mwenyewe ukiweza enda inaogopesha, unasikia? So guys, si tunataka tu tuombe Raf, tumweke kwa maombi. So guys, Watu wasiseme ati Raf anapiga story na nini na majini ama nini. Guys, ni ngumu sana ukipata mwenye yani anajaribu kufight au majini. That one person, huyo mtu ako na hiyo nini courage ya kuongea nao. Sasa unajua ukikuona kama like unaogopa, hapo ndo anaweza take advantage na wewe. So unafaa ukuwe na hiyo courage ya what do they want, what really, ni nini wanataka kwako, na hakuna kitu yenye wewe umechukua kwao, ni nini hiyo wanataka kwao. So guys, unaona Riaga na Raf si ati wajui maombi ama si ati nini, but wale wenye wanakuanga na nini, wanakuanga na like wanakuanga na yani wale wenye wako close to God ndo wale wenye wanajaribu. I think you know guys, wenye wako close to God ndo wale wenye wanapewa majaribio. There need to be yani temptations zinakuja. Kama mnajua Jesus alikuwa tempted by Satan how many times? Mara tatu. Juu yako close Satan, ako close sana na nani? Na nini? Yeah, the son of God. So alikuwa tempted. So wale wenye wako karibu sana na Mungu, they must be tempted so that kuona kama faith yao ni unwavering faith ama ni faith, that strong faith. So you need to be tempted mara nyingi, mara nyingi guys. So hiyo ndo kitu yenye nadhani kina Raf na nini. Si ati hawajui maombi. Maombi wanajua. Maombi wanajua, everything they know, but those are temptation. Let's just say that they are being tempted. Yani ni ma temptations tu nyingi ndo waone place yenye wanaweza fika, place yenye wanaweza fika. So guys, venye mnajua sahi, nimewaambia meeting place ni kwa Raf. Raf ana place ya kustay. Sahi Raf anaweza kaa kwa mavibanda ama atafute marafiki ndo aombe refuge. Kwa nini? Haezi enda kwake. Huko kwake kuna hizo meeting place ya watu. Akienda huko anaweza uliwa anytime. Ama anaweza pia yeye anaweza hizo vitu zimwingilie tu pia aanze ku act weird, aanze tu kukua nini. So guys, sahi our friend ako kwa shida. Our friend sahi anatembea tembea tu, unaona vile chokora anatembeanga hivyo ndo sahi yeye yako. So tunafaa tu tumuombe, inafaa tumsaidie, inafaa tumsaidie tujue place atakaa, inafaa tumuombe guys, ndio at least aone pia sisi tuko na yeye. Okay, mimi kwangu anaweza kuja, but kwangu mlijua nilishatoka huko. So mimi sina place. Mahali nilienda there's nothing. Atalala wapi, atakaa wapi, atakula wapi, siwezi sema. Juu pia mimi huko I don't go, siendi that nini juu there's nothing. So but sisi tunamwekanga karibu. Kina Chisaka, kina Dangulo, sisi tunamwekanga karibu like our friend. Eti hiyo mchana at least tunakaa naye karibu karibu. At least I feel hajaachwa. So there are some people wenye wanamcriticize. There are some people akienda kuomba refuge at least apate place ya kulala hata for one night, wanakataa, wanasema like anaweza waletea hizo vitu kwa nyumba. Unashika? Anaweza fanya hizo vitu zirudi kwa nyumba zao. So ye mostly ye huenda kulala kwa vibanda, ye utafuta. Lakini friends sahi wako. Sahi ako na less friends, si venye alikuanga na friends. Sahi ako na less friends juu sahi pia kuna, siwezi sema hao friends wake ni wabaya, cause there is fake Raf na kuna hiyo fake. Na kuna wale marafiki wenye they don't pray. So they don't know how to differentiate between fake Raf ama real Raf. But then that's difficult. If you are not, kama una ile roho ya kuona ni different, ni difficult sana. So you must know how to differentiate your fake Raf na real Raf. Hata pia sisi ni ngumu kwetu. Juu anaweza kuja like Raf na si Raf. Hizo vitu zinatumia. So sisi nafaa tu tuombe juu kama juzi jana hizo vitu kidogo zichukue Raf. But Mungu naye ni nani? Mungu anafanya matendo yake, Mungu anafanya miujiza yake. Alimsema mtoto wake haendi mahali. Mtoto wake lazima akae na yeye. So inafaa tu tuombe. Halafu kitu yenye sasa inamfanya akuwe devastated sahi sana ni the daughter.
Mtoto wake amechukuliwa. Hatujui kama mtoto wake ameshatolewa kafara venye fake Bosco alikuwa anasema. Hatujui kama mtoto wake ashatolewa kafara. Hatujui kama mtoto wake bado ako hai. Hatujui place mtoto wake yako. So inafaa tumuombee, at least tufanye jitihada ya kutafuta mtoto wake, because Raf anapenda sana mtoto wake. Hiyo ndio the world, the kile kitu anaweza ishi nayo kwa hii dunia, hata kila mtu amwepe, lakini akae na mtoto wake. So sahii inafaa tutafute tuombe Raf apate mahali mtoto wake yako. Juu mtoto wake sahii now is missing. We don't know kama ashachukuliwa kafara. We don't know kama ako, like we don't know anything. So guys, we should put Raf in our prayers. Hata mtu akiomba sahi, put Raf, put Raf, put Riaga, put Doreen. Sasa bibi Raf alishalala na Wojini. Pia she didn't know. She didn't know. Ni venye huyo mtu alikuja alicome in kwa form ya ex-boyfriend wake. Yes, alikosea juu hafai kumeet na ex-boyfriend wake. But inafaa tuweke familia ya Raf kwa maombi na familia ya Riaga kwa maombi. Juu pia Doreen sahi ako hosi. So hizi vitu zinafanyika fanyika, we should always put God first. Tuombeni Raf, tuombe mafans wa Raf, tuombe Raf, mafans wa Doreen, tuombe kina Doreen. Kila kitu itakuwa sawa guys. So guys, nitakuwa nawapatia updates nyingi. For now Raf hata sahi sijui ako wapi. Juu sahi, yani sahi huwezi kuwa sure ako wapi exactly. Juu hata simu sahi ni ngumu ashike. Sahi, yani sahi unasikia unaonanga mtu ako depressed. That is the Raf that I know sahi. Ako really depressed. Kwanza sahi anatafuta venye atapata mtoto wake. So guys, let's put our brother kwa maombi. But we know by God's grace atakuja kupata mtoto wake, na hakuna kitu yenye ni hakuna maovu ya ushinda mazuri. Hakuna mabaya ushinda mazuri. And that's the thing that we know. So guys, let's put our brother into prayers. For more mtapata, mtakuja tu mpate. And for more mwende kwa The Raf mshow love, mwende kwa Mwende mshow love. Pia mimi mkuje kwangu show love, mtakuwa mnapata updates. So guys, let's meet in the next video.